Tufumbe macho kwa ajili ya kumwombea mtumishi atakayetuhudumia siku ya leo. Baba, katika jina lako lililo hai, tunakushukuru kwa ajili ya neema na upendo wako. Asante kwa kuwa umekuwa nasi tangu asubuhi na muda huu Baba, tunaomba Baba akapate kibali yule atakayehudumia kanisa lako siku ya leo. Yeye ni chombo tu, hawezi, bali tunaamini utamwezesha. Baba, andaa kila mmoja kwa ajili ya kupokea neno, neno litakalomsaidia, neno litakalomuimarisha, neno la kufariji moyo wake. Asiondoke hapa kama alivyokuja. Amani yako ikatawale. Baba, ninamwombea mtumishi huyu, ukambariki anaposimama hapa, neema yako na upendo wako vikaonekane, akanene kile ambacho umekusudia anene na kanisa lako. Baba, tunaomba tukiamini katika haya yote, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Tukae. Basi namkaribisha Phineas Manase kwa ajili ya kuhudumia siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kama alivyosema, jina langu naitwa Phineas Manase, na kwangu mimi Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na nimemuona kila itwapo leo akinipigania, na namshukuru kwa neema hii ya uhai na hata kufika hemani mwake siku ya leo na hata kusimama kwenye madhabahu hii ni Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Huyu kwangu mimi naitwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninayo furaha kubwa sana kwa kukuona wewe mtakatifu ukiwa hapa mbele, ukiwa umekuja kumsikiliza huyu aliyetuokoa, aliyetukomboa, kwamba anataka tufanye nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwashukuru wote waliotangulia kuanzia toka mwanzo. Tumesikia kwenye uimbaji, tumesikia kwenye sifa, lakini tunakwenda sasa kuhitimisha kusikia Mungu anatuambia nini zaidi kuongezea kwa vyote ambavyo tumekwisha kuvipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukue muda huu pia kuwakaribisha hata wanaotufuatilia kupitia mtandao. Najua mahubiri haya ama ibada hii inarushwa. Kwa wewe ambao unatusikia kwenye mtandao, hii ni ibada ya Kijitonyama, na tunakwenda sasa kulisikiliza neno la Mungu, na Mungu anayo makusudi na kila mmoja wetu mara hapa. Amen. Najua wengine tumekuja hapa lakini kuna mambo yanayotusumbua. Maana katika maisha haya kuna masumbufu mengi sana. Na unaweza ukawa hapa lakini unaanza kufikiria vile ambavyo vimekuumiza kwenye moyo wako, na hata hupati amani, na matokeo yake hata huwezi kusikia kile ambacho kinaendelea mara hapa kwa sababu ya hizo adha zinazokusumbua. Hebu nikusihi kwamba yupo Kristo mwana wa Mungu aliye hai ambaye anataka leo usikilize ni nini anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo adha zingine tumwachie yeye. Amen. Tumtwike fadhaa zake, atutendea tu. Amen. Na muda mwingine ni mpango wa mwovu Ibilisi kuwapotosha watu wake, maana anajua wakisikiliza na wakaenda kutendea kazi kila ambacho Mungu anataka wafanye watu wake, hawa watu watasonga mbele. Na sasa anapitia huo upenyo wa kukuonyesha vitu ambavyo vinakusumbua, wa kukuonyesha vitu ambavyo ni adha mbele yako, ili kukupotosha usiweze kuwa msikivu. Hebu kemea hali hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi naikemea hali hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Kila anayesikia ambaye amekaa hapa na hata wewe unatufuatilia kwenye mtandao, upotezee kabisa vitu vinavyokusumbua, kwamba sasa uko tayari mbele za Mungu kusikiliza anataka nini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe. Leo kitu cha msingi ama niseme kichwa ama somo ama ni ujumbe wa siku ya leo ni fanya tathmini katika maisha yako, hasa maisha ya wokovu. Kwa maana kwamba Mungu anataka tufanye tathmini katika maisha yetu. Kwa hiyo ujumbe wa leo, fanya tathmini katika maisha yako na hasa maisha ya wokovu. Amen. Na labda hili neno tathmini natumai linajulikana, kila mtu anaweza kujua kwamba tathmini ni kitu gani. Lakini labda kwa kusaidiana tu tuanzie na hapo kwamba tathmini ni mchakato wa kimfumo wa kupima na kutoa maamuzi aidha kuhusu thamani, inaweza kuwa ubora au maendeleo ya jambo au uwezo wa mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tunafanya huu utaratibu wa kupima, lakini vile vile tunaweza kusema tathmini ni utaratibu wa kupima na kuchunguza hali halisi kwa lengo la kupata taarifa ama data ambazo zinaweza zikamwezesha mhusika kufanya maamuzi yanaweza kusaidia kuboresha hali fulani. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa upande wa kiroho tunaposema tathmini ni hatua ambayo anaichukua mtu kujichunguza maisha yake, kujiangalia maisha yake, kuangalia tabia yake, kuangalia mwenendo wako, ni namna gani unaishi. Je, unamfanana Kristo ama uko kinyume na mpango wa Mungu? Na hilo ni jambo ambalo ni kila mmoja anapaswa kuchukua hatua ya kuweza kujitathmini. Na tathmini hii kwa watu wote ambao wamefanikiwa kufanya tathmini wameendelea sana. Ambao wamefanikiwa kufanya tathmini wakajua ni wapi wamekwama, wameweza kusonga mbele. Kwa sababu lengo la tathmini ni kupata taarifa sahihi ambazo zinaweza kutusaidia sisi kufanya uboreshaji ama kuboresha maeneo yetu. Kama ni shughuli tunafanya, kama ni swala la kuendelea kuamini, tunapofanya tathmini tunajua ni kitu gani kinatukwaza, ni kitu gani kinatutatiza, ni kitu gani ambacho ni changamoto katika maisha yetu, na unaweza kufanya maamuzi ya namna kurekebisha hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmekuwa ni mashahidi hata kana nafasi za uongozi. Maana tumesema hii tathmini ni pamoja na kuangalia uwezo wa mtu vile vile. Inaweza ikatokea. Mmesikia mara nyingi watu wakihamishwa. Alikuwa nafasi hii anahamishwa anapeleka nyingine, na mwingine anawekwa pembeni. Ni katika hali hii hii ya kufanya tathmini kwamba pengine huyu tumemwangalia hapa amefanya vizuri sana, kuna mahala fulani panalegalega, tukimchukua hapa tukampeleka pale mambo yatakwenda vizuri, huyu anahamishwa. Lakini kuna mwingine ambaye hapa hajafanya vizuri, lakini akifanyiwa tathmini inaonekana akienda mara fulani atafanya vizuri, anahamishwa na pelekwa mara hapo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tathmini ni katika maeneo yote, na ndio maana leo ujumbe uko kwetu tuone namna ambavyo tunaweza tukafanya tathmini. Na niseme tu kwamba kwa bahati mbaya, na hii ni bahati mbaya, watu walio wengi hatuna tabia ya kufanya tathmini. Tumeendelea kuishi tu, na kwa sababu ya kutokufanya tathmini, mtu anaishi leo kama alivyoishi jana. Hakuna mabadiliko katika maisha yake, na unajikuta kila siku endao kwa Mungu yuko vile vile. Na hili swala la kutokufanya tathmini, moja ya hasara zake ni pamoja na sisi wenyewe kudumaa. Usipokuwa na utaratibu wa kufanya tathmini unadumaa. Unaweza ukadumaa kifikra, ukadumaa kimawazo na ukadumaa kiakili, na unajikuta mambo unayoyafanya ni yale yale. Hakuna mabadiliko, hakuna maongezeko, hakuna kupiga hatua, kwa sababu huna tabia hii ya kujifanyia tathmini. Mungu atusaidie sana. Sasa neno leo linakuja kwetu kwamba tuwe na hii tabia ya kujifanyia tathmini, kwa sababu unapofanya tathmini kwa shughuli pengine unaoifanya, lakini katika maisha yako wewe mwenyewe ni rahisi kujua ulikotoka, ulipo na unaendelea wapi. Ni rahisi kujua hali halisi ya jambo unalolishughulikia toka mwanzo mpaka muda huo kwamba limefikia wapi na linaendeleaje, na je tutafika huko tunakokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Labda niwaambie tu hata hapa tulipo, Kwa wale ambao ni wa siku nyingi wanafahamu kwamba hili kanisa lilipoanza utaratibu wake haukuwa huko kwenye ramani kabisa ya mwanzo. Amen. Ilikuwa kwamba hili kanisa linajengwa linaenda sambamba na jengo la kitega uchumi ambalo lilikuwa na ghorofa kadhaa, na hiyo limewekwa, nikaweka ramani na kwamba sisi na kanisa litakuwa ni la chini, lakini juu inakuwa ghorofa. Lakini tulivyoendelea mambo yakawa heje tena kwa miaka ya kutosha. Sasa wenye maono ambao ndio ofisi ya mchungaji na wazee na nini, wakapitia wakafanya tathmini, wakaona hapa tutaenda, hebu tubadilishe. Amen, tubadilishe utaratibu sasa, tuanze na kanisa tuliwe sehemu yake, madam tuna eneo kubwa jingine, basi huku nyuma nako tutaona namna ya kuweka hicho kitega uchumi kwa baadaye. Amen. Na mzigo ukawa ni mdogo sasa, kwa sababu ni upande wa kanisa tu. Unaona sasa tunaendelea na tupo kanisani. Amen. Kwa sababu gani? Tathmini. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na niseme tu kwamba swala la tathmini ni swala la kimungu kabisa. Amen. Na kama Wakristo tunapaswa tuishi kwa jinsi ambavyo maelekezo yetu ni Biblia, ni neno la Mungu. Amen. Tunaona hata Mungu mwenyewe amefanya tathmini katika swala zima la kazi alizozifanya, alifanya tathmini ili kuona anavyoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie katika Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 31. Na hatutaweza kusoma eneo lote, lakini nataka tusome tu mstari wa 31. Lakini eneo hili ukianzia Mwanzo unakwenda kuona jinsi ambavyo Mungu alifanya uumbaji katika dunia yetu hii na vyote vilivyopo. Alipokuwa anafanya uumbaji, alifika mahala na yeye akafanya nini? Akafanya tathmini kuona namna mambo yanavyoendelea, na alivyoridhika kwamba yako sawa sawa na mambo mengine yakaendelea. Amen. Kwa swala la kufanya tathmini ni la kimungu kabisa. Hii Mwanzo sura ya kwanza nitasoma mstari wa 31. Wewe kwa muda wako unaweza ukaendelea, lakini hii 31 inasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Amen. Kwa hiyo alitazama uumbaji wake, akaangalia, akaona hilo jambo liko sawa. Maana sehemu ya unapofanya tathmini unaangalia kile ulichokifanya, mpango wako uliokuwa nao, na kuona je, hili jambo umelitimiza, liko sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Mungu akafika mahali pakasema alichokiumba sasa kiko sawa sawa. Na tunaona siku ya saba anapumzika kwa sababu kazi aliyokuwa amepanga amefanya nini? Ameimaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini tuna vitu ambavyo vinatufanya muda mwingine tusiweze kufanya hii tathmini. Kwa walio wengi maisha yetu tumeishi kama tulivyo, kila itwapo leo tunaishi vile vile, na changamoto ambazo tumekutana nazo miaka 5, miaka 10, miaka 15 ni zile zile ambazo tunakutana nazo na bado tunashindwa kuzitatua. Hapo ujue una tatizo la kufanya nini? La kufanya tathmini. Mungu atusaidie sana. Amen. Na ukiangalia maendeleo ya mtu kuanzia kwenye huduma, kuanzia kitu anachokifanya, hakuna maongezeko, hakuna kitu chochote. Unajua kabisa hapa kuna shida ya tathmini. Mungu atusaidie sana. Na nikwambie tu kwamba kuna hata mambo mengine yanatuumiza katika maisha yetu. Hii dunia imejaa mambo mengi sana yanatusumbua, tunaumia, tunasononeka. Kuna watu wametuumiza, hatuna furaha, hatuna amani. Na kuna muda mwingine kibinadamu mpaka mtu anaanza kutafuta mchawi wake ni nani, ni nani ambaye amesababisha jambo hili, na muda mwingine kutupia lawama watu fulani kwamba hawa ndio wamesababisha. Lakini nataka kukwambia leo, kama tungekuwa na uwezo wa kufanya tathmini, pengine tungegundua kwamba hata asilimia kubwa ya mambo yanayotusumbua, yanayotufadhaisha, ni sisi wenyewe tumechangia kwenye mambo hayo. Halo, sisi wenyewe tumekuwa ni kiwanda ama kisababishi cha matatizo tunayoona yanayotusumbua leo hii. Utaniuliza, he, unamaanisha nini? Kuna watu wengine wamepata adha kwenye biashara zao, watu ambao wamewaweka kwenye hizo biashara, mambo hayaendi vizuri, na muda mwingine anaweka lawama, anatafuta kulikoni.
Lakini kuna watu wengine wameumizwa na waume zao, wameumizwa na wake zao. Ndani ya familia hakuna maelewano. Yaani watu wanaishi tu imradi kwa uvumilivu tu kwamba tuvumiliane. Lakini ile furaha, ile amani ndani ya ndoa ambayo Mungu mwenyewe amekusudia haipo. Na lawama tunaweza kuanza kuzitoa, ukamlaumu mume wako, ukamlaumu mke wako. Lakini kuna watu ambao wameumizwa na marafiki zao. Mtu ambaye ulimwamini kabisa ni rafiki yako na mkaunga marafiki, lakini mwisho wa siku amekugeuka na amesambaza taarifa zako zote pengine ambazo ulimwambia. Lakini ukianza kuangalia, kufanya tathmini kwa ujumla kila eneo, utajikuta wewe umehusika katika kila hilo eneo kama ungejifanyia tathmini. Maana hawa ambao wanakuumiza kwenye biashara na mambo ya haendi, ukiangalia ni wewe mwenyewe uliowaweka. Na muda mwingine hata umeweka ndugu zako. Umesahau hata kanuni za biashara, kwamba ukiweka ndugu kwenye biashara ujiandae na lingine litaweza kujitokeza. Maana huyu akikosea, ukimsema, akipiga simu tu nyumbani huko, tayari ukoo wote unakwenda kinyume na wewe, kwamba sasa unamnyanyasa, unamuonea. Hawataangalia kwamba umemweka kibiashara kwa lengo la kufanikisha, na kumbe kuna kanuni za kikazi ambazo zinapaswa kuzingatiwa bila kujali kwamba ni ndugu ama sio ndugu, kanuni zinabakia pale pale. Sasa matokeo yake, kwa sababu umemweka ndugu na hataki kukubaliana hiki unachomwambia, anaona na umuonea, akipiga simu kule hawahitaji kuuliza kwamba ni nini, wanachukulia alichokisema ndicho haki, na wewe tayari unaonekana ni mbaya, unaonekana hufai, na matokeo yake hata biashara hiyo inayumba na hata inakufa. Lakini kusudi la Mungu sio hilo. Mungu atusaidie sana. Amen. Lakini kama ungejua kanuni za hiyo biashara, ungejitathmini vizuri sana namna ya kuwaweka watu ambao wanajua kitu cha kufanya na ambao unaweza ukaadabisha kama akikosea na kusiwe na jambo lolote. Amekosea, nimewajibisha, yameishia hapa, tunaanza na moja, tunasonga mbele. Mungu atusaidie sana. Halo. Lakini huyo mme wako ambao unasema wewe sasa hakupendi, hakuthamini, alivyokuja ulimkubali wewe mwenyewe kwamba mimi nakubali. Alileta maombi, nataka tuanze maisha, ukakubali. Amen. Tena kwa moyo mmoja. Na nashukuru kwa ndoa zinazofungwa hapa kanisani, kiongozi ama msimamizi wa ndoa au msajili wa ndoa anauliza, ulishawishiwa na mtu yoyote? Hata hilo swali mimi niliulizwa. Kama kuna ushawishi yoyote, hebu sema. Ushawishi hakuna. Ulikubali wewe mwenyewe. Lakini kama mume ulimtafuta huyo binti na ukasema huyu anafaa kuwa mke wangu, na ukafanya hivyo, lakini katikati hapo kuna dhoruba zimejitokeza. Sasa unasahau kwamba ni wewe uliyekwenda kuchagua, wala hukushawishiwa na mtu yeyote. Sasa ungekuwa unafanya tathmini, ungegundua haya yote. Amen. Kwamba sasa hapa kuna mpango mwingine ambao sio mpango wa Mungu unaotaka kutuharibia. Maana siku zote Mungu ameifanya hii ndoa toka mwanzo, toka uumbaji, ndoa iwe kama Edeni, na alianzia Edeni, na maisha yaendelee kuwa hivyo, maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya upendo. Lakini kwa sababu mwovu anajua kwamba hawa watu wakiwa kitu kimoja sintawaweza, watakuwa na umoja ambao kila watakachokiamua watakifanya, watanishambulia, sintawaweza. Kwa anaweza kapitia upande wowote, upande wa mke ama upande wa mume, na akishindwa atapitia upande wa watoto, na akishindwa huko kote mko imara, ataenda kwa majirani. Chokochoko zitakuja tu ili kuona namna ya kuweza kuwasambaratisha. Sasa kama hili ukilijua kwamba nilimtafuta mimi mwenyewe na mimi nilimkubali mimi mwenyewe, lolote linalotokea mnarudi kupiga magoti kwa Mungu. Amen. Kwamba wewe ndio umetuunganisha. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu yuko tayari kushughulika na dhoruba zote ambazo zinaonekana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini muda mwingine unajikuta tumeyafanya haya lakini Mungu hatujamshirikisha. Mungu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hatujamshirikisha. Umefika mahala umeoa, umeolewa kwa sababu tu umefika muda wa kuolewa, kwa sababu tu umefika muda wa kuoa, lakini hakuna namna ambavyo umeweza kumshirikisha Mungu. Na hii iliwe ni kwa vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni eneo la kuwa makini sana hili eneo. Maana kwenye ndoa inayofungwa kanisani ama ndoa ya Kikristo, hapo hakuna swala la kuvunjika. Maana Mungu mwenyewe anachukia kuvunja ndoa. Amen. Kwa hata mkifanya mmevunja hiyo ndoa, hamjaivunja. Kwa Mungu iko pale pale.
Mungu atusaidie sana. Na anasema wewe sasa ukienda kinyume ukaolewa ukaoa, umefanya nini? Uzinzi. Halo. Halo. Kwa maana kwamba alichokiunganisha Mungu hawezi kutenganisha mtu mwingine yoyote ile. Sasa ukishalijua hilo, ni swala la kurudi kwa Mungu. Amen. Kumnyenyekea Mungu kwamba Mungu, hebu angalia, sisi tunarudi kwako, tutengeneze. Amen. Tutengeneze. Na rehema za Mungu zipo muda wote kwa ajili ya kutusaidia, kwa ajili ya kututengeneza, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba muda wote tunayo furaha ya wokovu. Amen. Tunayo furaha ya wokovu kile tu hapa leo. Na hata litokea jambo la namna gani, lakini furaha ya wokovu inaendelea. Na nikwambie, furaha ya wokovu ikiendelea, haijalishi unakutana na zoruba za namna gani, haijalishi unakutana na matatizo ya namna gani, lakini wewe utaendelea kufurahi na Bwana. Lo, Mungu ataendelea kukufariji, Mungu ataendelea kukutia moyo, ataendelea kukutia nguvu, na utajikuta maisha yako yanaendelea na kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hebu tuangalie kidogo. Na nimesema kwamba katika maisha haya tulionayo ni lazima kuwa na utaratibu wa kujitathmini, hasa maisha ya wokovu. Na niseme tu, katika vitu ambavyo vinasababisha mara nyingi sasa tumeshindwa kujitathmini, tumeshindwa kufanya tathmini. Kitu cha kwanza ambacho naona ndio kikubwa zaidi ni watu kutokujua kusudi la wewe kuishi hapa duniani, kutokujua kusudi la Mungu kukuumba wewe hapa duniani. Kama ungejua kusudi la Mungu kukuumba hapa duniani, usingeishi kihovyo hovyo, usingeishi kikawaida kawaida, ungeishi ili uweze kutimiza kusudi la Mungu. Na kwa sababu hatujui kusudi la Mungu, sasa hatuna maono. Kinachofuata unafanya nini? Unakosa maono. Na kwa sababu unakosa maono, unajikuta unapata tatizo jingine la kutokuwa na malengo. Na kwa sababu unakosa malengo, unajikuta unazalisha tatizo jingine la kutokuwa na mipango. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye halijui kusudi la Mungu, utajikuta hata maono inakuwa kama sifuri, malengo sifuri, mipango sifuri. Sasa huyu anajifanyia tathmini ya nini? Halo. Unajikuta mara nyingi yeye anaishi tu imradi asubuhi, imradi jioni, lakini hilo sio lengo la Mungu. Halo. Mungu ana kusudi la kutuumba, na Mungu anataka tufanye muunganiko na yeye mwenyewe. Ndio anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, amen, ombeni. Tunafanya muunganiko, tunakuwa na bondi tayari kati ya sisi na Mungu, na hata yanayetutafuta sisi hawezi kutupata kwa sababu tuna muunganiko ndani ya Mungu. Amen. Yeye ndiye anatutetea katika kila jambo. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo iwe ni eneo ambalo tulitambue kwamba lazima kujua kusudi la Mungu. Na ukiwa na mipango utakuwa na malengo, na ukishakuwa na mipango lazima muda wote ujitathmini kuona hiyo mipango yako ni namna gani inakwenda, unaitekeleza sawa sawa, unaelekea kule ambako umejipangia kwenda, ama iko namna gani, kasoro ziko wapi, changamoto ziko wapi, na nafanyaje kuzishughulikia hizi changamoto ili maisha yaweze kuendelea. Amen. Swala la tathmini nimesema ni la kimungu mwenyewe. Amen. Ni la kimungu na ni la Mungu. Hata Yesu Kristo tunaona akifanya tathmini. Amen. Anafanya tathmini, anayafanyia makanisa yale saba. Kuna makanisa saba: kanisa la Efeso, kanisa la Pergamo, kanisa la Tiatira, kanisa la Sardi, kanisa la Smirna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Laodikia. Ukisoma katika Ufunuo ile sura ya 2 na sura ya 3, haya makanisa utayaona mahala pale. Amen. Na Mungu anachokifanya, anatazama kanisa lake na anaangalia kuna shida gani pale. Kwa hiyo yeye Mungu mwenyewe anatufanyia tathmini. Makanisa yake yote Mungu anafanya tathmini na kuangalia wale watu wangu wanaohitaji gani. Amen. Na nipongeze tu swala la wazee waliotutangulia kwenye imani, hata wakafika mahala kwamba sisi imani yetu hatutakuwa na liturujia. Hatutakuwa na liturujia. Natumai mwongozo walichukua kwenye yale makanisa kwamba Mungu mwenyewe ataangalia hawa wanahitaji wa namna gani, na atakayemtuma kupeleka ujumbe wake atatoa ujumbe ambao unalingana na mahitaji ya watu na kwa muda huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa tunaona haya makanisa yakifanyiwa Tathmini, na Yesu mwenyewe anahusika. Sasa twende tukaangalie kwa kifupi tu, walau tuangalie ile Ufunuo wa kwanza, amini Ufunuo sura ya pili mstari wa 2 hadi wa 5, na hasa mstari wa 4 ndio unaeleza hasa hiki kitu ambacho nataka kukiongea hapa. Ufunuo sura ya pili. Hii ni kanisa la Efeso. Ufunuo sura ya pili mstari wa 2 takwenda mpaka wa 5. Nasoma Efeso, amini Ufunuo sura ya pili kuanzia mstari wa 2. Anasema, ninayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukulia na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wanaojiita mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Mstari wa 3, tena ulikuwa na subira ya kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Hizi ni sifa ambazo Mungu anafanya tathmini na anaona kwamba hili kanisa la Efeso wana hizo sifa, lakini bado katika tathmini yake anaona kasoro. Amen. Lakini kanisa la Efeso kama wenyewe walikuwa wanaona tu wako sawa sawa, lakini kupitia tathmini ambayo anaifanya Mungu anawapelekea ujumbe. Angalia huu mstari wa 4 sasa. Mstari wa 4 anasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umewaacha upendo wako wa kwanza. Amen. Umeacha upendo wako wa kwanza. Mstari wa 5 anatoa maelekezo. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Halo. Na hili ndilo kusudi ambalo Mungu ametuweka. Kila mtu ana kinara chake. Halo. Ukiokoka wewe una kinara chako, una nafasi, kwa lugha nyingine, unao nafasi katika ufalme wa Mungu. Na hiyo nafasi, kama wewe hutasimama sawa sawa, hutakuwa na uwezo wa kujitathmini ili muda wote uone kama umesimama sawa na mapenzi ya Mungu, umesimama katika nafasi yako, unaweza ukanyang'anywa. Halo. Na hili si jambo zuri. Unaweza ukanyang'anywa na akapewa mtu mwingine. Na ndio maana Yesu anasema, kwangu mimi watu wanapanda na kushuka. Watu wanapanda na kufanya nini? Na kushuka. Ni wewe sasa unataka kushuka ama unataka kuendelea kupanda? Lakini siku ya leo natamani uendelee kupanda. Amen. Sasa hili kanisa tunaona hapa baada ya kufanyiwa tathmini wanapelekewa ujumbe kwamba wameacha upendo ule wa kwanza, na wanatahadharishwa waangalie ni wapi wamekwenda kinyume ili warudi kwenye mstari. Amen. Na hata siku ya leo unapojitathmini wewe katika maisha yako, unaweza ukaangalia ni wapi ambapo umemkosea Mungu, ni wapi ambapo hauko katika mfumo wa kimungu, ni wapi ambapo huko katika utaratibu wa Mungu, ili uje kwa Mungu akurehemu. Msamaha bado ni bure ulioachiliwa na Yesu Kristo kupitia damu yake pale msalabani. Huu msamaha uko bure na kwa watu wote. Amen. Lakini tukiangalia katika hiyo Efeso, amini Ufunuo ile sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3, napo tutaona hapa kuna kanisa la Sardi linaongelewa. Hapo yako makanisa saba, lakini hebu angalau tupate mfumo, amini tupate ili jambo la tathmini kwa haya makanisa yapo mawili. Anasema Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Halo. Una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Labda hii tuunganishe kidogo na Mathayo 15, Mathayo 15 mstari wa 7 na wa 8. Mathayo 15 mstari wa 7 na wa 8. Kama kuna mtu anaweza kutusomea kwa Mathayo 17 mstari wa 7 na wa 8. Nataka tuunganishe na hiyo. Basi kama hamna nitasoma Mathayo 17 mstari wa 7 na wa 8.
Katika mstari wa 7 anasema, oh, hapana, sorry, sio hapo. Na 15, yes, 15, 7 hadi 8, 15, mstari wa 7 hadi wa 8. Hapa ni Yesu mwenyewe, amen. Ukianza pale mstari wa kwanza utaona kuna Mafarisayo na waandishi kule Yerusalemu wakaja kwa Yesu, wanamwambia, Bwana, wanafunzi wako mbona wanaharibu, wanavunja mapokeo ya wazee. Wanafunzi wako Bwana wanavunja mapokeo ya wazee, maana wanakula bila kunawa. Lakini Yesu anahojiana nao, anawaambia, mbona ninyi nanyi mnaivunja sheria ya Mungu kwa sababu hayo mapokeo yenu? Sasa katika kuendelea kuambia, anafika huu mstari sasa wa 7. Anawaambiaje? Enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo na mioyo yao iko mbali nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hii ni tathmini. Yesu naye anafanyia tathmini, maana yeye tayari alikuwa anajua. Anasema sasa nyinyi ni wanafiki. Ni bora alivyotabiri Isaya juu ya habari zenu kwamba watu hawa wananiabudu kwa midomo yao tu, lakini mioyo yao iko mbali nami. Lakini katika ile Ufunuo, ile mstari wa kwanza hadi wa 3 tulivyoona, hasa ule mstari tunaona Yesu baada ya kufanya hii tathmini anaonyesha kabisa kwamba una jina la kuwa hai lakini umefanya nini? Umekufa. Na tuishie tu mstari wa kwanza, nitaka zaidi hilo. Una jina la kuwa hai na huku umekufa. Hili ni kanisa la Sardi, amelichunguza katika utendaji wao. Anasema wewe una jina la kuwa hai na huku umekufa. Halo, manake nini? Kuna watu tuna majina mazuri ya Kikristo na pengine hata tuna vyeo vizuri tu, lakini kimsingi ndani tumekufa. Ndani ule moto wa Kristo hauko ndani yetu, lakini kwa muonekano tunaonekana tuko sawa. Mungu atusaidie sana. Amen. Na huu ni ujumbe ambao unakuja kwetu kwamba unahitaji sasa kujitathmini, uone kama kweli uko sawa sawa na Mungu, maisha yako yako sawa sawa na Mungu. Hili kanisa la Sardi, Yesu mwenyewe anasema mna jina la kuwa hai lakini mmefanya nini? Mmekufa. Amen. Kwa hiyo ni swala la wewe kuwa Mkristo, lakini ule Ukristo hauko ndani yako. Sasa utashangaa kuona ni Mkristo amebatizwa, tena anasema nimeokoka, lakini ana nyumba ndogo. Sasa huo Ukristo wa wapi? Wa imani ipi? Halo, huyu ni mzinzi, ili natoka wapi? Mkristo yupi? Kiburi kiko kwako. Yaani yale matendo ya mwili yote katika Galatia yanapatikana kwako. Wewe ndio benki wa yale matendo ya mwili. Upendo hakuna. Yaani kila kitu, subira huna, uvumilivu huna. Lakini huku una jina la kuitwa Mkristo. Wewe unahesabiwa sawa na hawa kwamba una jina la kuwa hai, lakini huku umefanya nini? Umekufa. Unamwabudu Mungu kwa midomo yako, lakini ndani hakuna kitu. Mungu atusaidie sana. Amen. Hapa tukianzisha pambio hapa, kwa neema tunaishi, kwa neema hiyo. Kila mtu anajua kama tunaishi kwa neema. Halo? Kwa neema tunaishi, kwa neema hiyo. Maanake neema ya Mungu inatufanya tuishi. Halo? Lakini ukija katika Tito ile sura ya 2 mstari wa 11 na wa 12, unakuta nini? Tito 2 mstari wa 11 mpaka wa 12. Pale unakuta tuna neno linatuambia pale kwamba neema ya Mungu ikoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, ili tupate kuweza kuishi maisha ya usawa, maisha ya haki, maisha ya utauwa katika nini? Ulimwengu huu wa sasa tulionao. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba neema ya Mungu imefunuliwa, nayo inatufundisha kukataa ubaya wa namna yoyote ile.
Na tamaa za kidunia. Hiyo neema ya Mungu. Sasa hiyo neema ya Mungu ambayo unaimba wewe imefunuliwa, na huku hauko sawa sawa na mapenzi ya Mungu, huku una kimada, na huku una kiburi, na huku huendi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, na huku hutekelezi hata maelekezo ambayo unapewa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ni neema gani unaoishi nayo hiyo? Imetoka wapi? Ambayo haikufundishi kukataa huo ubaya ulionao. Halo? Halo? Sasa muda mwingine sasa tunaposoma neno tunachukua muda wa kujitathmini. Amen. Tunachukua jitihada za kujitathmini ili tuone kama hili neno la Mungu, je, sisi tunaishi sawa sawa na hili neno la Mungu? Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na usipokuwa na utaratibu wa kujitathmini, hii dunia ina mambo mengi sana. Kweli unaweza ukajikuta umepotea na ukapotea kwenye shimo kuu. Lakini kama ukichukua hatua ya kila wakati kujitathmini, kuangalia maisha yako yanaenda namna gani, ni kwa namna gani unamuishia Kristo, itakuwa ni rahisi hata pale ulipokwama kung'amua kwamba hapa siko sawa sawa, hii njia niliyoishika haiko sawa sawa. Kitakachokusaidia wewe ni tathmini. Amen. Na kumuomba Kristo awe pamoja nawe, Roho wako Mtakatifu ahusike katika kila jambo unalolifanya, ili uweze kung'amua ni wapi hauko sawa sawa kuweza kumrejea Mungu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona Paulo alikuwa ni mtu mmojawapo ambao maisha yake yote alikuwa na jihadhari sana na kufanya tathmini. Anaangalia, siwe nilikuwa ni mtu wa kuwahubiria watu wengine alafu mimi mwenyewe nikafanya nini? Nikashindwa kufika mbinguni. Halo? Ukiangalia katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 9 mstari wa 26 na 27, hili utaliona. Wakorinto wa kwanza sura ya 9, naomba mwenye mic atusomee hapo. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 26 hadi 27. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 26 na 27.
Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona huyu ni Paulo anasema na utesa mwili wangu isiwe nikawahubiri watu wengine alafu mimi nikawa na. Hiyo ni eneo moja la kufanya tathmini. Amen. Kwa anajizatiti muda wote asije akamkosea Mungu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini katika hii Wakorinto wa pili sura ya 13 na mstari wa 5, hebu tuangalie kitu kimoja. Huo mstari mmoja tu, Wakorinto wa pili sura ya 13 na mstari wa 5, Wakorinto wa pili 13 mstari wa 5 anasema, jichunguzeni wenyewe muone kama mmekuwa katika imani. Jidhibitisheni wenyewe, au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu? Amen. Kwa tunalo jukumu la kujichunguza. Huu waraka huu uliandikwa na Paulo, na wakati huo kuna watu waliingia huku Korinto, waasi wakaanza kulivuruga kanisa na wakaleta mambo ambayo hayako sawa sawa. Na tunaona mtumishi wa Mungu Paulo akiwapelekea waraka kwa mkono wa Tito, na huu waraka ndio anajaribu kuwaonyesha sasa namna ambavyo wanahitaji kuangalia kile walichofundishwa na waone ile imani ambayo alifundisha ama aliwapa, imani ya Kristo, kama wanaizingatia wako sawa sawa na hiyo imani au la. Na hili jambo liko kwetu siku ya leo pia, kwamba jichunguzeni wenyewe muone kama mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe. Kwa ni wewe wa kujichunguza, wala hata sio mtu mwingine. Halo, ni wewe mwenyewe wa kujichunguza ili uone kama uko katika hiyo imani ya kweli ya Mungu. Amen. Labda nikwambie tu kwamba swala la kuokoka, swala la kuja kwenye ibada, swala la kutoa sadaka, hiyo sio tiketi ya kwenda mbinguni. Halo, tiketi ya kwenda mbinguni ni huo utakatifu. Amen. Amen. Ni utakatifu. Hiyo ndio tiketi ya kwenda mbinguni.
Ukiangalia katika ile Wakorinto wa kwanza sura ya Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 5. Hiyo nitaisema tu, lakini utasoma wewe mwenyewe. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 5. Hapa tunaona taifa la Israeli. Taifa la Israeli wakati wanatoka Misri kwenda nchi ya ahadi, asilimia kubwa walifia jangwani, hawakufika nchi ya ahadi. Lakini tunaona pale, ukiendelea kusoma pale utaona kwamba walibatizwa hata wewe wa Musa, maana walipopita kwenye ile bahari ilionekana kama ilikuwa ni kielelezo ama ni kivuli cha agano jipya sasa, kwamba sasa tunabatizwa katika maji mengi. Halo, walibatizwa na waliongozwa na Roho Mtakatifu, waliongozwa na Mungu mwenyewe. Mchana kulikuwa na wingu linawaongoza na usiku nguzo inawaongoza, ambayo ilikuwa ni Mungu mwenyewe anaongoza katika safari ya kwenda nchi ya ahadi ambayo ni Kanaani. Lakini tunaona walifika mara akatindikiwa na chakula, Mungu mwenyewe akawapa chakula na wakala. Amen. Kwa hiyo walikuwa na uongozi kamili wa kimungu, lakini kwa sababu tu walishindwa kujitathmini, kila likija jambo ni manunguniko, wanawaza kurudi walikotoka. Mungu akafika mahala akashusha ghadhabu yake kwamba watu wote ambao walipata kujielewa. Na kwanza alichokuwa amekusudia Mungu ilikuwa ni moja kwa moja kuwafutilia mbali, na akamwambia Musa, wewe bwana, hawa nafutilia mbali, mimi nitakuweka wewe ndio utakuwa taifa kubwa. Musa mwenyewe kwa sababu tu alisimama mahala palipobomoka, akaenda kuomba msamaha kwa Mungu na kuwaombea Waisraeli kwamba hapana, haitaonekana kuwa ni jambo jema. Halo, halitaonekana kama ni jambo jema. Kwa akamsihi Mungu na Mungu akakubali. Amen. Kwa akaendelea nao, lakini walivyoendelea kuwa bado na shingo ngumu, hawataki kukumbuka yale ambayo Mungu aliwatendea. Wanaangalia hali halisi tu ya muda huo waliokumbana nayo, hawajui kuangalia ni yapi ambayo Mungu aliwatendea toka huyu nyuma akawavusha, ili wajue kwamba hata hapa Mungu anaweza kutuvusha. Alifika mahala Mungu akaweka mstari kwamba sasa kuna watu hawataingia Kanaani, na hawakuingia. Na watu wote waliotoka kule wakiwa ni watu wazima waliishia jangwani, hawakuingia. Halo. Kwa na sisi iwe ni ujumbe kwetu kwamba kuokoka kwetu usidhani ndio tiketi moja kwa moja, ila tu huo ni mwanzo. Amen, ni hatua. Amen. Kwa tunapasha kuendelea kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu na tuanze kujitathmini katika maisha yetu. Tathmini katika maeneo mbalimbali ya maisha yako. Angalia wokovu wako, maisha yako yako namna gani. Amen. Unaishije na Mungu? Amen. Ni kwa namna gani unazingatia maelekezo ya Mungu? Tunapokuja kwenye ibada, ni kwa namna gani unashughulika na ibada? Ni kwa namna gani unamfanyia Mungu ibada? Amen. Ni kwa namna gani unamtolea Mungu? Ni kwa namna gani moyo wako unamwendea Mungu? Halo. Kinachotakiwa Mungu anachokitaka, anataka tufike mahala sisi tujiungamanishe na Mungu ili tumwakilishe Mungu hapa duniani. Halafu Yesu Kristo atuwakilishe wapi? Mbinguni. Na ukifikia kwenye hatua hiyo, manake kila kitu utakachokifanya wewe una Mungu na una tiki. Amen. Kwa hiyo kila unachokifanya Mungu anaweka tiki na mambo yataendelea. Labda tu kwa kumalizia nikwambie kwamba mambo ambayo ni ya msingi sana tunapaswa kuyafanya. Kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaweka utaratibu wa kujitathmini katika maisha yetu. Hii dunia ina mambo mengi. Tusipokuwa na utaratibu wa kujitathmini hatutafika. Amen. Hatutafika. Tutajikuta tumeanguka na bila kujua, lakini tukiweka utaratibu wa kujitathmini katika maeneo yote, maeneo ya kiroho na kuweka malengo. Na kwa mtu aliyeokoka, lengo lako la kwanza ni kufanya nini? Ni kufika mbinguni. Na kama lengo ni kufika mbinguni, maana yake kitu chochote ambacho kitakuja kukuondoa kwenye hilo lengo lako utaking'amua na hutakubali. Amen. Lakini kama huna malengo, ni rahisi sana kuingia huku na huku na huku na huku, kwa sababu hauna kidhibiti mwendo kinachokudhibiti wewe kukuzuia usiende huko. Halo. Kwa hiyo tutamani kuhakikisha kwamba tuna Roho Mtakatifu, tumlilie Mungu, tuwe na Roho Mtakatifu, tuongozwe na Roho Mtakatifu katika mambo yetu tunayoyafanya. Na hata kama ungekuwa na malengo lakini hufanyi tathmini, huingii kwenye utendaji, bado haitakusaidia. Kwa hiyo ni kuomba Mungu atupe hiyo neema ya kufanya tathmini, lakini neema ya kutekeleza yale yote ambayo tunakubaliana nayo. Amen. Lakini vile vile uwe na tabia ya kuchunguza huo mwenendo wako kwamba je, uko sawa sawa na Injili? Uko sawa sawa na Kristo? Amen. Lakini uwe tayari mtu wa kujifunza mambo mapya. Amen. Uwe tayari kujifunza mambo mapya, neno la Mungu, kujisomea vitabu, ili muda mwingine hata zile changamoto ambazo unakumbana nazo, pengine kupitia kujifunza utapata namna ambavyo unaweza ukashinda na maisha yakaendelea sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Na niombe sasa kwa muda huu, kama kutakuwa na mtu yoyote anaona kwamba kwa neno hili natumai mimi siko, nahitaji msaada kwa Mungu. Amen. Nahitaji msaada kwa Mungu. Naomba usogee mara hapa. Uwanja uko wazi. Neema ya Mungu ya Kristo bado ipo. Neema ya kusamehe bado ipo. Msamaha wa Kristo bado upo. Uponyaji kwa Kristo haujaenda mara popote, upo. Unaweza kusogea hapa mbele kwa muda mfupi tukaomba na wewe. Lakini kwa yule ambaye hajapata kuokoka, maana haya yote ni kwa wale ambao wameokoka, maana tunaenda kuonyana tu katika njia ya kwenda mbinguni. Lakini kwa mtu ambaye hujaokoka bado hili halitakusaidia sana mpaka uchukue hatua ya kufanya nini? Ya kuokoka, ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na nafasi iko tayari hapa mbele wazi. Naomba praise team, naomba kama una shida ya namna yote, hebu karibu. Lakini kama hamna, basi tutaomba mara moja na kumaliza. Naomba kama kuna mtu ana uhitaji na Mungu katika hayo maeneo ambayo tumeweza kuyagusa. Lakini cha msingi ni kutambua kwamba tuhakikishe kwamba tunakuwa na malengo, lakini vile vile tuhakikishe kwamba tunanuia. Kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana, kunuia. Amen. Kwa yale ambayo unayafanya, nuia. Nuia kwamba Mungu nisaidie, nuia, na Mungu ataonekana katika eneo hilo. Ukisoma katika Ayubu ile sura ya 22 mstari wa 28, hii utasoma tu mwenyewe. Mstari wa Ayubu 22 mstari wa 28, utaona jinsi ambavyo unaponuia Mungu anafanya nini, anatenda. Na mimi nimeshuhudia katika eneo hili. Naendelea kuongea hapa, kama kuna mtu ambaye una uhitaji wa eneo yote, hebu karibu. Unaponuia kwa Mungu kwamba Mungu nanuia hili jambo siliwezi, lakini sasa nanuia, natamka, nataka kuona unaniwezesha, Mungu atakuwezesha. Amen. Maana Mungu anasema mauti na uzima viko kwenye midomo yetu. Kwa hiyo tunapojitamkia mambo mema, Mungu yuko tayari kutusaidia katika eneo hilo na tunatoka. Haijalishi umefungwa na kitu gani, haijalishi ni kitu gani kinakusumbua, lakini neema ya Mungu, neema ya Kristo ipo muda wote kwa ajili ya kutusaidia na kutufanya tusonge mbele. Hakuna kitu ambacho kinamzuia Mungu. Mungu hana mipaka. Kwa kila eneo Mungu hana mipaka. Na niwaambieni kwamba Mungu anaangalia mwisho na sio mwanzo wa jambo. Halo? Mungu anaangalia mwisho. Kwa hiyo tuangalie mwisho wetu usiwe mbaya. Yamkini tulianza vizuri, lakini tunapoendelea hatuko vizuri. Unaweza ukajiangalia wewe mwenyewe kwamba Mungu hatajali ule mwanzo wako kwamba ulianza vizuri. Anachoangalia umemaliza namna gani. Amen. Katika Mhubiri hiyo 7 na mstari wa 8 utaona kwamba Mungu anaangalia mwisho wa jambo na sio mwanzo wa neno. Amen. Asante sana na Mungu abariki. Basi nitamshukuru Mungu. Mungu Baba, mfalme wa falme, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakurushia sifa na utukufu kwa ukuu wako na fadhili zako Bwana. Asante kwa neno hili ambalo umelikusudia kwetu. Asante Bwana kwa kila mmoja ambaye amesikia. Na mimi naamini kwamba wewe ndio mwalimu wa walimu. Roho yako Mtakatifu ni mwalimu wa walimu wote. Na mimi naomba Bwana kwa kumfundisha kila mmoja aliyelisikia neno hili, likawekwa ni mbegu katika maisha yake na akapata kuzaa matunda. Kila mmoja ampe uwezo wa kujitathmini, kujiangalia na kuishi maisha yanayokupendeza wewe, maisha ambayo yanakubalika machoni pa uso wako. Mungu uliye mbinguni, tazama wewe unapendezwa na utakatifu, na ambaye sio mtakatifu hata waona ufalme wa mbinguni. Tunaomba Bwana uturehemu, tutakase, utuhesabie haki, tuwe watakatifu katika kila tunachokifanya Bwana. Tukuwakilishe wewe hapa duniani na Yesu Kristo atuwakilishe mbinguni. Bwana uliye mbinguni, asante kwa kwani Mungu unasikia. Asante kwa watu hawa Bwana. Na mimi naomba baraka zako zikaambatane nao kwa kila jambo wanalolifanya Bwana, usiwapungukie Bwana. Mtu anayejitoa kwako Bwana, mtu anayekuheshimu wewe Bwana, umesema na wewe utamheshimu, hutamwacha hivi hivi Bwana. Na mimi naomba baraka kwa kanisa lako, naomba baraka kwa watu wako, naomba ulinzi kwa watu wako Bwana. Haijalishi wana shida za namna gani, haijalishi wana changamoto za namna gani, haijalishi wana matatizo ya namna gani, lakini wewe hakuna jambo la kukushinda Bwana. Tunakuona wewe ulikuwa na mipango, na ndio maana mambo yako yote yalienda sawa sawa Bwana. Na sisi umetuonyesha jinsi ambavyo tunahitaji kuwa na mipango, Tunahitaji kufanya tathmini, tunahitaji kukuhusisha wewe katika kila jambo tunalolifanya. Na